Mgeni rasmi, niseme tu ya kwamba mkoa wetu wa Kilimanjaro kupitia manispaa ya Moshi upo katika ushirikiano na jiji la Marburg ambalo liko kule nchini Ujerumani. Ushirikiano huo upo katika nyanja mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuanzisha mfumo wa kukabiliana na dharura katika halmashauri ya manispaa ya Moshi kwa kuanzia. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2024 tulipata mwaliko wa kuhudhuria mafunzo na kubadilishana uzoefu katika utendaji kazi kule nchini Ujerumani katika jiji la Marburg. Na pia tuliweza kuhudhuria mkutano wa wadau wa ushirikiano wa umoja huo. Ujumbe huo ulijumuisha wadau kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Chama cha Msalaba Mwekundu, mganga mkuu wa mkoa kwa maana RMO, lakini pia na mganga mkuu wa wilaya kwa maana DMO. Ndugu mgeni rasmi, tarehe 12 mwezi wa 10 hadi tarehe 21 mwezi wa 10 tulipokea pia ugeni wa watu 25 kutoka jiji la Marburg ukiongozwa na Dr. Christian ambaye ni mratibu mkuu wa ushirikiano huu kati ya jiji la Marburg pamoja na halmashauri ya manispaa ya Moshi. Pamoja na mambo mengine, lengo la ugeni huu lilikuwa ni kubadilishana uzoefu, kuwatembelea wadau wa ushirikiano pamoja na kufanya mkutano wa wadau katika halmashauri ya manispaa ya Moshi. Ndugu mgeni rasmi, katika kikao baina ya ugeni kutoka Ujerumani na wadau wa ushirikiano kulikuwa na mazungumzo kadhaa yakiwemo kuendeleza ushirikiano uliopo, lakini pia uanzishwaji wa mfumo wa kukabiliana na dharura katika manispaa ya Moshi. Kama nilivyosema hapo awali kwamba tutakuwa na namba moja ya kupokea hii miito ya dharura, kwa maana Red Cross walikuwa wanafanya kivyao, lakini pia madaktari nao wakati mwingine wanafanya kivyao. Kwa hivyo tume establish center moja ya call receiving center moja ya kupokea dharura zote, ambapo tulikubaliana kwa pamoja kwamba tutumie namba ya 114, yaani 114 ambayo ni namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini pia kuanzishwa kwa karakana ya ukarabati wa vifaa tiba katika hospitali za rufaa na hospitali za halmashauri ya manispaa ya Moshi. Lakini pia kuhamasisha utumiaji wa watoa huduma wa kujitolea, yani volunteers. Wenzetu kule Ujerumani wanatumia sana volunteers, na hivi leo tuna volunteers ambao wako huku upande wa kushoto ni volunteers kwa Red Cross, lakini pia ni volunteers ambao tunawatumia kwa upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini pia mojawapo ya maazimio ya kikao kile ilikuwa ni kuhakikisha mitambo, yani magari ya kuzima moto na kufanya maokozi yanayotolewa yanafanyiwa matengenezo, yani kwa maana service, kwa wakati na kwa haraka pindi changamoto zinapotokea. Ndugu mgeni rasmi, mtambo tuliopokea leo ama tuliozindua leo ni mojawapo tu ya vitu ambavyo tunanufaika navyo. Pia kuna mtambo mwingine ambao tunategemea kupokea kabla ya mwezi wa 6 utakuwa umeshafika, lakini wale wafadhili wetu walitaka kujua kwamba walitaka tuhakikishia kwamba mitambo hii pindi itakapokuwa ikipata changamoto basi iwe fanyiwe matengenezo kwa wakati. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa sasa hivi hali ya mitambo kwa ujumla mkoa wetu una jumla ya wilaya 6 pamoja na manispaa moja. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kilimanjaro lina kituo kimoja cha zimamoto na uokoaji ambacho ndicho hapa tulipo, hapo katika manispaa ya Moshi. Lakini tuna ofisi za kufanya ukaguzi pamoja na kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto katika wilaya za Same, Rombo, Siha na Hai. Lakini halmashauri ya wilaya ya Mwanga bado hatujafungua hiyo ofisi, lakini wilaya zote na tunategemea muda wote, kwa sababu pia tumeshapata mdau na gari lipo katika wilaya ya Mwanga, kwa hiyo muda wote tutafungua ofisi pale.